Mtazamaji, tumerudi tena na sasa tunaendelea na hadithi ya Kwani Shingapi. Sasa tunaelekea katika sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza iliishia wale wapendanao wawili wakijadiliana namna ya kumuandikisha mgeni katika familia yao. Mgeni wasiojua ametokea wapi. Nikukumbushe tu jina lake anaitwa Mwanahawa. Masimulizi haya yameandikwa na Abyas Mzigua na mimi ninayekupenyezea katika masikio yako jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Tuungane sote katika kuitazama sehemu ya pili ya hadithi hii nzito na ya kusisimua ya Kwani Shingapi. Baada ya siku tatu za uangalizi wa kule hospitali, hatimaye msichana yule aliyejitambulisha kuwa ni Mwanahawa aliruhusiwa, lakini ruhusa hii ilijawa na utofauti mkubwa kwake. Ukiacha lile tumbo kubwa kunywea bila ya uzima wa kiumbe kilichokuwemo, hata maisha aliyokuwa akienda kuyaanza ugenini yalijawa ugeni wa hali ya juu. Nje tu alipokelewa na kupandishwa juu ya gari la kifahari. Mwanamke aliyokuwa akiendesha gari hilo kwa Mwanahawa alikuwa na cheo kingine zaidi ya mwanadamu. Alimuona kama malaika wa ukombozi aliyokuja kumchomoa ndani ya shimo la uangamiaji. Naitwa Happy, unaweza ukaniita dada tu, inatosha. Mwanamke yule alijitambulisha kwa Mwanahawa huku macho yake yakiwa na umakini zaidi kuangalia mbele ya kioo. Alikuwa akiendesha gari. Mwanahawa alitabasamu kwa mbali na kuitikia, "Sawa dada, kama nilivyokuambia mdogo wangu, yani ukiwa kwangu jisikie uko nyumbani kabisa." Mwanahawa akatikisa kichwa chake na kuitikia, akamaliza na asante iliyojaa matumaini. Safari ikaendelea huku mazungumzo ya hapa na pale yakiwasindikiza. Gari ilikwisha kuwasili nje ya nyumba kubwa. Kwa Mwanahawa nyumba kama hiyo mara ya mwisho aliiona ndani ya filamu za kwenye runinga tu. Ilikuwa ni historia ya ndoto yenye ukweli kukanyaga ndani ya nyumba yenye mfanano ule. Macho yake hayakuishia kutazama huku na kule, kuishangaa nyumba ile iliyojaa ughali lakini yenye upungufu wa wakazi. Ni ukimya tu ulikuwa umetawala. Na hiyo ndiyo shauku iliyomsukuma Happy kumshauri mumewe kumleta Mwanahawa ndani humo. Alishachoka kukaa mwenyewe, alihitaji kupata wa kupiga naye soga. Alihitaji walau wa kumchangamsha nyumbani wakati mumewe yu kazini, hasa nyakati za mchana. Mwanahawa alikaribishwa ndani. Akaingia, alioneshwa mazingira kwa ujumla, akaoneshwa na chumba chake atakachokuwa akilala kuanzia siku hiyo. Kisha Happy alitoka nje akiwa amemwacha mgeni wake chumbani kapumzika. Ilihitajika kutofanya shughuli yoyote kwa siku kadhaa ili siha yake itengemae. Jioni mume wa Happy alirudi. Ni mwanaume pekee yake ambaye Happy alikuwa akimpenda mno. Historia ya upendo wao ilianza kujichora tangu walivyokuwa chuoni mwaka wa tatu kabla ya kumaliza. Walishaamua kuzifunga pingu zilizowatupa ndani ya jela ya ndoa milele. Miaka 5 tayari ilishakatika ndani ya ndoa yao, lakini ungefanikiwa kuwaona, nina hakika ungesema hao watu wametoka kufunga ndoa usiku wa jana yake. Walipendana, tena walipendana mno. Pamoja na kazi yake ya ukaguzi wa mahesabu kuwa nzito na kumfanya awe mtu wa mihangaiko nyakati zote, haikumfanya kumnyima mume nafasi ya kutosha kuketi na mkewe kuzungumza masuala mbalimbali. Muda huo usiku, habari ilikuwa ni moja tu, mgeni. Walikuwa wameketi sebuleni, macho yao yakiwa yametekwa na kile kilichokuwa kikiendelea katika vile vilivyokuwapo viganjani mwao, ila masikio yao yalijaa umakini wa kila mmoja kwa mwenzake. Nimuite akusalimie, maana nimemwambia tuko wawili tu. Happy aliongea kwa mumewe aliyekuwa amelalia juu ya mapaja yake. Mume alimjibu, "Ah, acha bwana, si umesema kapumzika? Anakuja mara moja tu, halafu ataenda kulala zake. Na kwa nini yuko peke yake chumbani hivyo? Inabidi akae hapa achangamke kidogo. Nimemwambia." Happy alijibu kwa kudeka. Kisha amekataa, lakini muache tu, labda hajazoea hivyo. Maana mume wa Happy alikosa la kujibu, Akashusha pumzi ndefu huku macho yake yakiwa nyuma ya miwani yake yakiendelea kupitia kitabu kilichokuwa mikononi mwake. Siku ikaisha bila mwenyeji wa kiume kumuona mgeni wake wa kike. Kesho yake walionana na utambulisho ukafanyika. Naitwa Jerry, ila niite shemeji tu, alijitambulisha mume wa Happy huku tabasamu likimjaa usoni mwake. Mwanahawa naye alijitambulisha vile vile. Siku zilisonga, wanafamilia wawili sasa wakaongezeka na sasa kuwa watatu. Mwanahawa na mwenyeji wake wakaishi kama vile ndugu zake. Wote walimpenda na kumjali, akajikuta akisahau yote yaliyomkuta huko nyuma. Ila jambo moja tu, Happy hakujua kuwa alikuwa akifuga fisi, fisi aliyejivika ngozi ya kondoo. Akamwacha aendelee kula ndani ya zizi lake lililojaa mbuzi walionona. Hakujua, hakujua na akapuuzia kujua. Ile mikunjo ya shida katika ngozi yake, wembamba wa mwili na uchakavu wa mavazi, vyote havikuwa rafiki tena kwa Mwanahawa. Mikunjo ingetokea wapi ili hali yale mafuta yaliyokuwa yakipakwa na Happy na yeye alikuwa akiyapaka? Kila alichokula Happy naye alikula. Asubuhi akiamka mayai, mchana akishinda mayai, usiku ukifika mayai. Angekondea wapi? Nyama za chini ya mgongo nazo zilianza kumtutumuka barabara Mwanahawa. Wakati huo alikuwa amesimama mbele ya kioo akijitazama. Alijizungusha huku na huko kujiangalia mwili wake. Mwanahawa alikuwa ni mzuri, mbaya zaidi yeye mwenyewe alilitambua hilo. Haikutosha, akavua gauni alilokuwa amelivaa, bado akavua nguo zote za ndani na kubaki kama alivyozaliwa. Mashallah! Kama rijali yoyote angeingia kwa bahati mbaya chumbani mule, alafu akataliwe kupewa kile kilichokuwa katikati ya miguu ya msichana huyo, basi angetoka nje huku kesi ya ubakaji ikiwa mabegani mwake. Aliendelea kujitazama katika kioo. Tayari mikunjo ya tumbo la ujauzito ilishafutika. Sasa alirejea katika umbo lake la usichana. Pamoja na yote, bado Mwanahawa alihisi kuna kitu anakikosa. Alitaka kupata wa kumsifia jinsi alivyokuwa ameumbika. Mwili wake ulikuwa ukitaka joto kama Happy alivyokuwa akilipata kila usiku ulipoingia. Ya, alitamani mwanaume. Basi mtazamaji wa Fahamu Zaidi Channel, hiyo ndiyo sehemu ya pili inapoishia. Ni kusiendelea kufuatilia hadithi nzito na ya kusisimua ya Kwani Shingapi ambayo inaletwa kwako na Fahamu Zaidi Channel, na mwandishi wa hadithi hii ni Abyas Mzigua. Maswali ambayo tunabakiwa nayo mpaka sasa, Bwana Abyas Mzigua ametuambia Happy hakujua kwamba alikuwa akifuga fisi, fisi ambaye amejivika ngozi ya kondoo, ambaye amemwacha aendelee kula ndani ya zizi lake walionona. Na Abyas Mzigua ni nini? Basi ni kusii uendelee kufuatilia hadithi hii ya Kwani Shingapi. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jina langu ni Victor Ford Mwakabungu. Kwani Shingapi?